Shughuli ya kumuaga aliyekuwa rais wa Iran Ebrahim Raisi, ambaye alifariki siku ya Jumapili kwa ajali ya helikopta, imewakutanisha viongozi wawili, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Khamenei pamoja na viongozi wa Hamas. Katika maneno ambayo alizungumza Ayatollah Khamenei alimweleza kiongozi wa Hamas ya kuwa wameweza kufanya kazi kubwa, kwani wameshinda makundi mengi makubwa, ingawa wao wapo katika idadi ndogo. Alieleza ya kwamba Hamas wameweza kuishinda NATO, Marekani pamoja na Uingereza, lakini pia na makundi mengine mengi. Alieleza kuwa shauku yake kubwa ni kuona ya kuwa taifa la Israel linaangamizwa na Palestina inajengwa kutoka ukanda wa mto hadi kuenea katika ukanda wa bahari. Alieleza ya kwamba anaamini ya kuwa kwa ahadi ya Mungu wao atawasaidia na kuhakikisha ya kwamba wanaiangamiza Israel.